Tume ya Ushindani tunashiriki katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya hapa Dar es Salaam, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu ni kwamba Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Sote tunafahamu juhudi ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa anazifanya binafsi ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuvutia wawekezaji, na pia ameeleza katika kauli za wazi kabisa kwamba serikali yake imejikita katika kuhakikisha kwamba inaweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara na uwekezaji katika nchi yetu. Tanzania tuna bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu kwanza katika eneo lake la kijiografia ambapo tunapakana na nchi takribani 8 ambazo zote zinapitishia bidhaa zake, nyingi zake zinapitishia bidhaa zake katika nchi yetu kutoka sehemu nyingine duniani. Lakini vile vile tuna eneo kubwa la nchi, tuna rasilimali watu, tuna na rasilimali nyingine kama vile madini na maziwa na bahari kwa ajili ya uchumi wa bluu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sehemu hizi zote zinawezesha uwekezaji wa namna mbalimbali na zinaruhusu kufanya biashara kwa wananchi wake. Hili lote ni soko zuri kwa kufanya biashara, lakini pia tuna maeneo, madini na rasilimali nyingine ambazo ni nzuri kwa nia ya uwekezaji. Sasa katika uwekezaji, pamoja na yote hayo yaliyopo, upatikanaji wa bidhaa, amini wa rasilimali kwa urahisi, masoko kuwepo na miundombinu wezeshi ya kusafirisha, lakini inahitajika pia kuwa na taasisi za udhibiti ambazo zinafanya kazi yake vizuri. Sisi kama FCC kazi yetu ni hiyo, kuhakikisha kwamba makampuni yanayekuja hapa Tanzania kwa nia ya kujiunga na makampuni mengine ili waweze kufanya biashara au uwekezaji wanapata vibali stahiki kutoka FCC, jambo ambalo tunalifanya. Kwa hiyo watu wote wanaotaka kuja wasisite kutembelea banda letu na wakapata huduma hiyo kwa haraka kwa kuzingatia taratibu zetu katika sheria. Lakini vile vile tunafanya kazi ya kumlinda mlaji. Katika banda letu hapa tutaonyesha bidhaa mbalimbali ambazo ni bidhaa bandia na bidhaa halisi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu ambao watapata fursa ya kutembelea maonyesho haya wapite hapa ili waweze kuzijua bidhaa hizo na waweze kulindwa, kwanza kwa kupata bidhaa ambazo ni bidhaa sahihi na sio bandia, lakini pili kuzigundua bidhaa bandia zinakuwaje, ili elimu hiyo iwasaidie wasije wakapoteza fedha kwa kununua bidhaa bandia ambazo nyingi ni dhaifu. Na tunashughulika vile vile kuhakikisha kwamba mikataba kati ya walaji na wale waliotengeneza watoa huduma inakuwa ni mizuri kwao, inawalinda na kwamba watapata huduma stahiki katika taratibu ambazo hazitawagandamiza au hazitawaletea hasara. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu wapite katika banda hili la Wizara ya Viwanda na Biashara. Tuna maeneo mawili, tuna sehemu ya FCC, lakini pia tuna sehemu ya Business Clinic ambao wote watoa huduma tumekusanyika pamoja. Itawezesha watu kupata elimu hiyo, na ni watu wa aina zote, wawekezaji, wafanyabiashara, wananchi na walaji wengine wote wanaweza kupita katika eneo hili na kupata elimu, na tutakuwepo hapa wakati wote wa maonyesho haya ya Sabasaba.